Hali ya majonzi imetanda katika kijiji cha Umoja Kiwanja Ndege, kata ya Lugari, baada ya mwanamume mwenye umri wa miaka 40 kuuawa na maiti yake kutupwa kwenye mtaro karibu na kijito kimoja kijiji hicho cha Umoja Kiwanja Ndege. Huyu hapa Joseph Amunya Otieno.
Kulingana na Eunice Miloya, maiti hiyo iligundulika na watoto waliokuwa wameenda kuchimba mchanga karibu na kijito hicho.
Mama Muku akaambia watoto, endeni mtafute mchanga pale mkuja mnipomee. Mtoto naye alishika chembe hapo hapo na watoto wengine watatu, kijana yangu akaenda pale kwa shamba hakupata mchanga, akasema acha niende kwa Papa Okelo nitafute huko mchanga nibebe nikuje kupoma. Hakuwa amefika, alikuwa anataka aruke hii mtaro sasa aende kwa shamba pale. Mtoto alirudi mbio mara hiyo kama tungali tumeketi hapo chini. Akasema, nyanya, kuna mtu ameanguka pale kwa mtaro kwa Papa Okelo. Na sisi tukasimama tu mara hiyo hiyo tukakuja mpaka hapa.
Rebecca Olwangu anasema mwanawe Livingstone Imbila aliondoka siku ya Jumatatu kwenda kazini ila hakurejea kabla ya maiti yake kupatikana mahala hapo hii leo.
Imekuwa Jumatano asubuhi. Kawaida yake anatokanga asubuhi akienda kazi. Sasa akaenda. Kawaida yake anakujanga saa 1 au saa 2 jioni. Mimi nikangoja. Nikaonako TV, nikaona saa zinaenda. Nikaenda kulala. Akikuja atabisha. Sikusikia yako akikuja. Kukawa asubuhi jana tena nikaulizia amekuja, wakasema hajakuja. Ndio sasa nimefika, nimeona amelala. Nikiangalia mwili ninaona kuna vidonda vidonda huku, sijui ni kama ni nini ilikulanga, sijui ni watu walimfuruta wakipeleka hapo, sijui.
Familia ya mwenda zake inataka uchunguzi wa kina kufanywa na wahusika wa mauaji hayo kukabiliwa kisheria.
Serikali ichukue mkondo wake, itusaidie kama familia, tujue ukweli kwa hii maneno. Shauri ukiangalia mahali yako si mahali ameenda na kina miguu, ametupwa.
Huyu mtoto hata wamenyira shingo imeenda huko. Sisi tunasikia uchungu hapa hivi, mimi nalia. Hii kitendo imenitendekea mimi, ikawa uchunguzi inafanywa bado inafanywa since 2019 mpaka saa hii tena ndio hii.
Kulingana na mzee wa mtaa wa kijiji hicho Arthur Okwemba, uchunguzi wa awali unaashiria mwanamume huyo aliuawa kwingine na maiti yake kubebwa na kutupwa mahala hapo.
Kakuta hapo hiyo t-shirt na nguo zingine hapa. Vile mi nimeona aliuawa tu kwengine na akapebwa tu akakuja akatupwa hapo, kwa sababu kama angeuliwa hapo angetukatuka hapo sana.
Joseph Amunya Otieno, West TV Lugari, kaunti ya Kakamega.